You have to consider.
Acha nikuulize hata mimi swali. Acha nikuulize swali la mimi. Hawa watu wa soko wanauza kutoka hapa nje, in your opinion, tuwapeleke wapi?
Yeah. Sisi tuko sawa kushare nao vizuri sana. Very okay. Mimi personally niko sawa, lakini nataka na request, unaona hapa katikati tukue na kabarabara kagari hata kama ni moja yenye itaingisha FH, tuseme for example, hata wao wanataka mizigo zao ziwafikie, zitawafikia aje?
Ama tuagree hivi.
Yeah.
Tuagree hivi.
Yeah.
Leo ndo zila kuongea, si ndio?
Yeah.
Watu wapata solution, eh? Wakati tutafanya kikao tuagree, hawa watu kama watakuwa wengi hapa hivi na wauzia hapa hivi. Tuagree na watu wa soko. Mimi leo nikitaka kuoffload mzigo yangu, tusisumbuane. Tusisumbuane. Gari yangu ikikuja kama sema mama maji akuja kumwagiwa maji, ikifika masaa inaingia, usikatae kumpatia space. Amwagiwe maji yake, wewe offload mzigo yako, na lori ifanye nini?
Na lori tu itoke.
Itoke iende. So that kwa sababu kai sana, si ndio? Ni dakika 10, 15 minutes, 20, kila mtu afanye kazi.
Kiongozi, tulikuwa tunatandikaga hapa na hapa magari zilikuwa zinaingia.
Ati?
Gari ilikuwa inakuja tunatandua.
Nani hawezi toka?
Watu wa soko tunawajua hata
Nani sasa? Wewe si ni wa soko, wewe utakataa kutoka?
Nasikia mama,
Ngoja kwanza, wewe utakataa kutoka?
kwa parking
Aya, karibia tu hapa.
kuja ulizia hapa eh.
Ehe.
Hii swali, for example, hii hawa watu wote wamesimama hapa.
Eh.
Kila mtu ako na nini yake. Watatoa hizo vitu zote ndio wape hiyo gari nafasi ya kupita, waende warefill maji. Hiyo ni kitu yenye hiyo nayo kitu haiwezekani.
Acha nikuulize, sikia, madam, ngoja. Unajua kutuambia haiwezekani, hata sisi tunaweza kuambia kwa haiwezekani. Nataka kwenda hiyo njia. Sawa? Tunatafuta solution. Si ndio?
Solution ni tuna barabara. Tupate nafasi ya barabara.
Ngoja, sio muongee hata tusikize.
Tupate nafasi ya barabara pia wenye tuseme for example
Hiyo mimi nakwambia tunataka tuambiane realistically. The only solution itakuwa hapa ni ule anauzia hapa, ukitaka kwenda si akusongee, kwani haiki ajengi structure hapa. Anakuja na gunia yake na sanduku yake moja, awekele kitu anaweza beba, atoe ufanye kazi. Ikikuwa ngumu mimi nitakwambia basi uniambie tuwapeleke wapi hawa watu. Yes. Hakuna nini? Ile ya ndani ni kweli. Lakini hapa ni nje because in temporary.
For example kuna customer. For example kuna vitu yenye tuwezi ati nini mwenye naleta na lori haziwezi shukishwa kwa barabara na ni lori na haina time ya kukuja, ni vitu ndio zinafika saa hizo. Unataka kumwambia hao watu wote watatoka, tutatoa vibanda.
Hiyo ni proposal yako.
Bwana, mimi ningesema hapo bado beba atakuwa amepata kazi.
Ah, wewe ni mtu mmoja tumekusikia. Sasa tusikie mwingine.
Hapo bado beba atakuwa amepata kazi.
Hebu nitiwe mama wa
Sababu ya nini? Ile masomo gari pale, mimi nipewe hiyo mzigo nibebe, si nime benefit hapo? Ama ni uongo? Lakini sasa kusema ati gari ati lazima mzigo ifikie kwa duka.
Wewe
Mimi utakubeba, mimi nitakula wapi?
unafikiria mzuri. Huyu mwenye ana refill maji utambebea maji na mdomo ndio mwekee kwa refiller. Huwezi.
Wewe unaongea baya wewe.
Boss, pole.
Sawa sawa sawa. Sikia. Tulia tulia, ngoja. Ni sawa. Ona. Tumekuja hapa.
Barabara.
Kweli.
Huyo anaongea vizuri. Tumekuja hapa, tulieni. Tulieni. Tumekuja kutafuta solution.
Unajua hapo bado vijana bado kuna kazi yao hapo. Hapo vijana lazima
Tumekuja kuengage.
Hata hawa parking. Si unaona wanakulaga
Unaona kama vijana parking.
Tumekuja kuengage.
Wanakulaga hapa hawa parking.
Sawa. Si tumekuja kuengage hapa na tupate solution. Kwa sababu tusipopata solution tutakwama wote.
Mimi nilikuwa nasema hivi mheshimiwa.
Na hataki kukwama.
Unaona hizi space zimebaki huku kando.
Ehe.
Kama unaweza squeeze watu kidogo, tusongeane, tuvumiliane.
Mimi sina shida.
Alafu njia ifunguliwe.
Mimi sina shida, ndio maana nimekuja hapa, si ndio? Na nikasema hivi from the word go. From the word go, hii project tumeileta hapa kwa sababu tunafanya maendeleo pale kwa soko.
Na inatuhusu pia hiyo maandamano ni mzuri kabisa.
Si ndio? Na inawahusu pia nyinyi. Sababu barabara inasawa watu wengi. Na si ndio? Na tuko na watu, hatuwezi tukaunda barabara wakiwa ndani. Ndio maana wale ile ya kitambo iliundwa wakiwa ndani imeharibika. So tunarudi sasa kufanya kazi yenye ilifanywa, tunairedo fresh, wakuje hapa nje. Ile mistake tunakubali ambayo serikali ilikosea kidogo, tulibypass kuengage wale watu wanauza wapi? Hapa, watu wa maduka. Maybe tunge engage before tulete watu hapa, tungepata solution. Ndio tumekuja hapa sasa tukisema aje, rushing to court haita solve kitu yoyote, itajenga tu uadui ambao si mzuri. Tukae chini na management ya soko, tukae chini na department ya trade, mimi MCA wenyu na nyinyi wanabiashara wa hapa, to discuss. Mtuambie sisi tunaona hatuna shida na hawa watu, lakini mi naomba muona tukichora hapa tuliwacha space nyuma, sio? Tukaambia watu wa soko, tafadhali kwako mwisho ni hapa, usirudi kwa mlango ya mtu ya duka because pia huu mwenye duka anauza.
Hatutaki tokee vita kila saa kusumbua kusumbuana. So what we need to do, tuna convene mkutano to agree. Tukae kwa meza tusumbuane, tusumbuane, but eventually lazima tutapata solution. Ikuwe win-win. Hakuna mtu amekuja kukandamiza mwingine. Ati tunapendelea huyu, tufinye huyu, ama tufinye huyu, hakuna. Na hiyo si intention ya serikali. So watu wa maduka hapa, poleni sana. Intention haikuwa ati kuwasumbua ama kuharibia kazi yenyu. The intention ilikuwa tu create environment win-win both of us. But because mmekuja na maoni mzuri na pia proposal mzuri, wacha nitafute hii management ya soko, nitafute waziri wa trade, tukae chini, tutafute solution, and by the end of the day I'm sure to agree.
Juu unaona hawa mama wa soko, mi niko na biashara hapa ndani. Ukiangalia kitabu yangu ninaandika wale watu wanapeana deposit.
Okay.
So tukiwatupa nje, exactly najirusha nje. Lakini tukiwa maintain, biashara yangu inaendelea ku maintainika.
Ni kweli?
So siwezi sema watupwe huko ama wapelekwe huko chini. Hiyo ni kupeleka pesa huko chini. Mi chenye nasema ni mama yetu hawa, ni mandugu zetu, tusongeane huko nyuma, njia ifunguke tu.
Ni kweli.
Exactly.
So mtupe tu time basi, nitafute hawa viongozi wenye wanahusika na wenyu, tukae chini tu discuss, tupate solution, tu communicate watu wetu. Sawa sawa.
Asante. Win win.
Kile nitawaomba watu wa maduka na wanabiashara wa hapa, tusikubali kuwa incited kisiasa. Tusikubali siasa kuingia kukuwa ati oh, sijui governor, sijui MCA anataka kufanya hii kuwatoa hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Tusikubali kwenda njia hiyo, isifanye mambo ikuwe ngumu. Wacha tupatie dialogue chance kwa meza. Sasa mimi naamini watu wakiongea, I believe tutapata njia. Sawa.
Moshi, kabla uondoke, tupatie tu summary ya hii shughuli yote, ilianza vipi na imefikia wapi kwa sasa?
Hii soko yetu ya wakulima vile mnajua ni soko ambayo ni ya zamani sana and our main market Nakuru County ya biashara. Wakati tulikuwa kama serikali, ni jukumu la serikali kufanya maendeleo kwa wananchi wake, wafanye maendeleo kwa wananchi wake, na tulikuja hapa tukafanya public participation na watu wa soko na hii section hapa specifically, wakatuambia hiyo barabara yao ni mbaya, which is true. Ukienda hapo wakati wa mvua barabara ilikuwa mbaya zaidi, matope, shimo, mpaka machuma zilikuwa zinatoka kwa barabara zinaangalia juu, lori zikitaka ku offload mizigo ilikuwa ni hectic. Mimi mwenyewe nishanikuta hapo ndani, na kulikuwa na harambee hapa kwa soko juzi, ikapigwa siasa sana, wakasema oh, sijui barabara ni mbaya, itafanyika itafanyika. So what we did, because wali propose hiyo project, si tukatafuta pesa na tukapata pesa hiyo mradi, na ikakuwa advertised na ikakuwa awarded kwa contractor, but engineers wakatu advise ndio hiyo barabara iweze kuundwa vizuri na iweze kudumu, lazima watu wasonge nje kidogo, kwa sababu wana avoid tukoroge usiku, asubuhi watu waingie waanze kukanyaga, ama gari ingie kanyage, tutakuwa tunafanya kazi bure. Hata nyumba ukijenga, si unapewa 21 days ivute, ikauke, ifanye ndio ikuwe strong. So tukasema that's a good idea. So tukajiuliza hao wanabiashara wanauzia specifically hiyo section tutawapeleka wapi? Kwa sababu pia watu hatungependa tuwaambie ati wakae nyumbani mpaka tumalize barabara, na pia wanauza. So tukasema hapa nje hii barabara ambayo inaitwa Mosque Road, tukuje tuwapange hapa nje. Nakumbuka hapa serikali inarokota ushuru ya parking. Tukasema sisi kama serikali we are willing to lose hiyo pesa for one month ili tu accommodate our traders hapa, kazi iendelee. Kazi ikiisha warudi ndani. Of course katika relocation kunakuwa na mambo mingi sana. Maybe mna assume kwa watu 50, mkuja kufanya actual pata mko watu 200. Haiwezi kuwa sisi friction. Na tumekubali makosa yetu. Mahali tuliteleza kidogo ni hawa wanabiashara wa hapa nje. Wale ambao wako na maduka hatukuwa engage vizuri, pia tupate maoni yao. Sikusema ati wanapinga, hawapingi. What they just want ni tukuwe na agreement ya kwamba mimi niko na duka yangu hapa, kuna mizigo zangu zinashukishwa na zinachukuliwa. Je, saa zile naletwa na gari zikushukishwa, itashukishwa kivipi? Hizo vitu weke in mind ndio tuweze kuelewana. So tumesikia kilio yao, ndio maana nimekuja hapa kama area MCA, nimewasikiza and nime take it upon myself kuconvene mkutano ya leadership yao na hizi duka za hapa, viongozi wa soko na department ya trade kupitia ofisi ya governor, tuweze kukaa kwa meza tutafute hiyo solution so that ikuwe win-win. Mama akitandika nyanya yake hapa, mzee akifungua duka yake ya vyombo pale, waangaliane wakismile, wasiangaliane na chuki. Mtu aone nikifunga jioni nanunua kanyanya kamia, no manya akiona ile kasuku yangu imetoboka, ndanunua kasuku kwa mwenye duka ya plastic, because pia tunajenga ujirani na urafiki. Hii mradi just for one month hapa, amalize kazi warudi ndani. So we are looking for solution Tuambie tu watu wetu wa hapa wakuwe patient na tusikubali kuwa incited kisiasa ama na watu ambao wanataka tu propaganda. Na tusiingizwe mitego zi kukimbia sijui kotini kutafuta court orders. It will only make the situation ikuwe worse. Kitu ambayo tunaweza tukadiscuss, tuka avert, tuka avoid, wacha tuifanye, and I believe tutapata solution. Asante.
Na swali moja tu Mwesh, kwa wale ambao waelewi ni akina nani wameweza kukuwa relocated temporarily kule ndani ya soko, unaweza wafahamisha ni sababu soko ni kubwa.
Kwanza ni refute black ile propaganda ambayo inaenezwa na adui ambao hawapendi maendeleo. Hii soko hakuna watu wanatolewa kwa soko ati wanatolewa wakulima wapelekwe sijui bondeni. Ni section hii hapa kwa hii gate ambayo unapata upande hii kwa watu wa nyanya, upande mwingine kuna mboga, hiyo line hii hapa tu peke yake tu. There are about 300 traders na watu wa kuku ndio wanaletwa hapa nje, si soko mzima, kwa sababu mahali tunafanya development ni hii barabara ambayo inaenda mpaka kwa mandizi huko, ni only that section only. Na hakuna siku serikali ita relocate ati soko ambayo iko na zaidi ya watu 10,000 irelocate watu 1,000 ama watu 300 iwapeleke kwa soko ya ghorofa 8, watafanya kazi na nani huko? So pia watu wale ambao wanasiasa wenzangu, najua mnatafuta kura, mnatafuta umaarufu, wacha tafute umaarufu na facts. Wananchi wa siku hizi wamefunguka akili, si wale wa kitambo. Atakuja tu angalia hapa kwambie boss, hii ni propaganda. Wamekuja hapa nje, after hapa ikiisha they'll go back, kwa sababu hii ni barabara na kuna biashara za watu hapa, na ni barabara ambayo inaingiza mizigo ikidrop out na ikitoka. Asante.
Kwa contractor?
Contractor sisi tunamuomba, tulimwambia, and I repeat, kama area MCA, tafadhali a make sure amefollow time. Kama ametuambia anamaliza na one month, ikiwe ni one month. Isifike one month inaisha, aanze kutuambia, "Oh, nilikuwa nimeimport mchanga, imekwama sijui kwa port, sijui, oh, simiti nilikuwa na mimi nanuaga Simba Cement, sitaki ya Bamburi, imekwama sijui wapi." Kama atamaliza na mwezi moja, tutaingia sisi wote hapo ndani. Kwa sababu hata wanaduka hapa hivi, so amesikia timeline one month. So mtu ana adjust na hiyo mwezi moja. So hatungependa tu inconvenience. Na hata kama hapa nje, kumbuka wanauzia hapa nje, kuna jua ni kali. Tuko sasa na baridi. Mvua itanyesha. Hatuwezi kuja kuanza kuunda vibanda hapa kwa sababu ni barabara tuseme iwazuie. So you can imagine wamekubali na wamesacrifice kuja hapa nje, wengine wana umbrellas. So maisha mvua ikinyesha atafanya nini? Atafunga mizigo zake aende wapi? Kwa kivuli pale. Na hatutaki ifikie mahali wataingia kwa varanda kutandika because anasema jua ni kali, mvua ni kali, auzie hapo. So huyu contractor tunataka kumwambia kabisa na kumuomba tafadhali, tumekupatia kazi kama serikali. Kitu ya kwanza wewe kuja tuna engineers wako, lakini kazi yote ya mkono itafanywa na vijana wa soko na akina mama wa soko.
Hapo sawa wewe.
Hao ndio watafanya hiyo kazi.
Hiyo ndo kazi yetu hiyo.
Hakuna mtu mwingine anakuja kufanya hiyo kazi hapo. Wanajuana wenyewe, wafanye kazi huko ndani. Na ikifika time ya kumaliza, tafadhali tu anafanya 24 hours usiku na mchana, atumalizie kazi yetu mzuri, atufanyie kazi mzuri. Hata siku ya kufungua mkuje muone kazi imefanywa vizuri, turudi ndani. Asante.